Uwezekano wa kufaulu upo. Mfano, umezungumzia swala la ushirikiano baina ya wazazi, walimu. Mimi niongeze pamoja na mwanafunzi, kwa sababu swala la kufaulu mtihani mwanafunzi linahusisha watu watatu: mwalimu, mzazi pamoja na mwanafunzi mwenyewe. Mimi shuleni kwangu nilifanya utafiti, nikawa nauliza wanafunzi, nani mwenyewe kila siku ana uwezo wa kupitia yale yenyewe tumesoma shuleni? Hamna hata mmoja mwenyewe alinyosha mkono. Wachache tu wanasema mimi juzi nilisoma, jana sijafanyeje, sijasoma. Kupitia maelezo ya shule zenyewe wamefaulisha Kanawa na Shinyanga Sekondari, nimegundua kwamba kule ni shule ya boarding. Kwa hiyo ni rahisi kummonita yule mtoto akiwa shuleni na akiwa jioni kujisomea mabwenini. Kwa hiyo ni rahisi kummonita. Kwa hiyo kwa sisi wenyewe tunafundisha shule za day, ni changamoto kwa mtoto kumsimamia asome akiwa nyumbani. Kwa hiyo wanafunzi hawapati muda wa kujisomea. Pamoja na hivyo, wazazi hawashiriki kuwahimiza watoto wao wasome wakiwa nyumbani. Kwa hiyo kukiwa kuna ushirikiano baina ya wazazi, wanafunzi na walimu, watoto wetu watafanya vizuri. Mimi nilijaribu kuwashauri baadhi ya wazazi kwamba hakikisha mtoto wako akirudi jioni unamsimamia anasoma kuanzia saa 12 mpaka saa 4 usiku. Kweli watoto wao wamefanya vizuri, kwa wazazi wenyewe walielewa na wakasimamia hivyo. Nashukuru.
Uwezekano wa kufaulu upo. Kwa majina naitwa Mwalimu Salumu Mzirai, mkuu wa shule Mipa Sekondari, shule ambayo mwaka 2017 ilikuwa nafasi ya 18 kiwilaya, lakini mwaka jana ilikuwa nafasi ya 10. Kwa hiyo uwezekano wa kufaulu upo na mikakati tuliyoweka kama shule, tunaomba siasa isiingilie masuala ya kitaaluma, kwa sababu ilipo mikakati mingine ambayo tunaomba watoto wahamie hostel, lakini wanasiasa wa eneo hili wanajaribu kuwatumia wanafunzi kama wateja wao wa kupangisha vyumba wale wanafunzi wanaotoka mbali. Kwa hiyo wanadhoofisha nguvu za shule katika kupandisha ufaulu. Unaweza ukachukua mfano mdogo tu kwamba Mipa Sekondari ina hostel, lakini wanaoishi hostel ni wanafunzi wa kutoka mbali. Ni jambo la kusikitisha sana. Wakazi wa Mipa na maeneo jirani hawakai hostel, wanapanga vyumba pale eneo la Mipa. Lakini jambo lingine ni kuielimisha jamii kuhusu umuhimu wa chakula cha mchana kwa watoto na kuboresha ufaulu. Kwa kweli tutapiga maneno mengi hapa, lakini kumfundisha mwanafunzi ambaye ana njaa, huo nao ni mtihani mkubwa. Kwa hiyo tuwaombe viongozi, watendaji wa kata kwenye vikao vyao wahamasishe wazazi katika kuchangia chakula cha mchana, kwa sababu kina msaada mkubwa na kinatusaidia kupata ufaulu ambao tunaupata kwa sasa. Jambo lingine katika kudhibiti utoro ni tunaomba ushirikiano vile vile katika ofisi za watendaji wa kijiji na kata. Kuna baadhi ya watoto ambao tukiwapeleka katika ofisi hizi unapewa sababu za kwamba wamehama, lakini ukija kufuatilia kwa undani hizo kesi zinaisha kwa namna moja au nyingine. Lakini kwa kuwa jambo leo tumekuja kutafuta the way forward, mimi ni shauri tu ushirikiano baina ya jamii, wazazi na walimu, na sisi kama viongozi vile vile kusimamia wenzetu wale ambao wako darasani kikamilifu ili watimize wajibu wao na majukumu yao kikamilifu. Asanteni sana.
Mimi nakuahidi kwamba uwezekano mkubwa upo wa kufaulu wanafunzi kwa kutumia mbinu ambazo wadau tumewekeza. Kwa mfano, changamoto kubwa iliyojitokeza hapa ni ushirikiano hafifu kati ya wazazi na walimu. Equip tumewekeza zaidi ya milioni 1,100,000 kwa miaka miwili mfululizo na kutoa miongozo ya namna gani ya kushirikisha wazazi na walimu kuhakikisha kwamba wanafunzi wanafanya vizuri. Tatizo linalojitokeza, naongelea shule za msingi, walimu wote wakuu ni mashahidi kwamba wamepata, mwaka juzi walipata 550,000, miaka miwili iliyopita wakapata 550,000. Tukatoa na miongozo ya namna gani ya kushirikisha wazazi na walimu ili waweze kufanikisha ufaulu wa wanafunzi. Tatizo linalojitokeza ni kwamba miongozo inayotolewa haisomwi ipasavyo. Ukienda shuleni Naomba nenda kaombe mwongozo wa ushirikiano kati ya wazazi na walimu. Kwanza huenda walimu wakuu wengi hawajui kwamba kuna mwongozo kama huu. Nasema hivi kwa sababu tuna experience. Unakuta walimu either amepata promotion au demotion, yule mwalimu mgeni anayekuja pale hajui kwamba kuna kitu kama hicho. Kuna miongozo mingi ambayo imetolewa mashuleni, lakini hakuna hata moja inayosomwa. Ukienda kutafuta mwongozo wa income generating activities IGA, hakuna mwalimu atakayekuambia kwamba nao. Mwongozo uko chini ya kabati kule ndani. Ukitafuta mwongozo unaohusiana na school based, I mean, insect, kuna vitabu tumetoa moduli na moduli. Moduli hizo ukienda kuzitafuta shuleni utazikuta kule ndani. Juzi tumeenda manispaa pale, mwalimu mkuu amepata demotion, akapelekwa mwalimu mwingine. Unamuuliza, kuna kitu kinaitwa mpango wa maendeleo ya shule. Tumepeleka, tulienda kusoma tukaisoma, baadaye walimu wote wakuu na waratibu wakaitwa kupata mafunzo. Kitu cha kwanza unapoingia shuleni kuna mpango wa maendeleo ya shule ambao umebeba kila kitu. Muulize mwalimu mkuu, huu mpango wa maendeleo ya shule uliofundishwa uko wapi? Mwalimu mkuu anakwambia mimi sijawahi kuona mpango wa maendeleo ya shule hapa. Na hili ni zoezi la mwaka huu, walimu wangu wa Kishapu walifanya mwaka huu. Sasa kama mpango ambao umefundishwa mwaka huu haujulikani kwa mwalimu aliyehamia, je, ile mipango mingine au manual moduli ambazo zimetolewa kwa ajili ya kufanikisha ufaulu zitafanyikaje? Kwa mimi ninachopendekeza, naomba pale ambapo tutakuwa tumepata mwongozo wa namna gani ya kufanya ufaulu uendelee, walimu wawe na utaratibu wa kufuatilia na kuhakikisha kwamba wanakuwa na kumbukumbu sahihi kuhusu hiyo miongozo. Otherwise tutakuwa tunatoa manual ambayo haisomwi na mwisho itakuwa inachakaa kwa kuwekwa kwenye makabati. Asante sana.
Mkuu wa wilaya. Mimi kwa my view ninaona kwamba kuna uwezekano wa kufaulu kwa wanafunzi endapo walimu, wanafunzi pamoja na wazazi watakuwa na ushirikiano, na pia wanafunzi wenyewe watakuwa na mwamko na pia watapenda kusoma na kujua wakisoma ni nini baadaye watakuja kuwa. Maanake wanafunzi wengine wanakuwa wazembe wa kusoma kwa sababu hawaoni chochote. Mfano mtu anasoma anasema hata nikisoma itasaidia nini? Lakini kama mtu akiwa na mwamko na kupenda kusoma na kujua mambo mazuri ya kusoma, inamaanisha kwamba lazima atafanya vizuri. Kwa hiyo mimi naona kuna uwezekano mkubwa wa wanafunzi kufaulu. Asante. Naitwa Mbuke Suleiman, ni mhitimu wa kidato cha 4 2018, natoka Mwadui Sekondari. Mwadui Sekondari. Nasubiri kwenda advance.
Uwezekano wa kufaulu upo endapo walimu watakuwa na ushirikiano baina ya wazazi na wanafunzi, pia watakuwa na mwamko wa kusoma, pia wakiepuka na magenge ya ajabu ambayo yapo mtaani, hasa katika shule ambazo ni za day. Kwa hiyo wazazi wanatakiwa kuangalia sana watoto katika maisha wanayoishi huko nyumbani. Asante. Madiandi.
Mimi naweza kusema kwamba uwezekano wa kufaulu upo mkubwa sana. Naomba tu niseme mambo machache ambayo nitaweka katika summary. Kwanza, lazima sisi kama walimu tuwe na commitment. Sisi tuwe tayari kufanya kazi kwa hali yoyote, kwa mazingira yote na kwa muda wote. Jambo la pili, lazima tuwe na kitu kinaitwa teamwork. Sisi kama walimu shuleni tunapokaa kama staff, lazima tufanye kazi kama staff mmoja, asiwepo hata mmoja ambaye anaweza kutoka nje. Tunapofanya jambo moja, wote tunakuwa katika mstari mmoja. Jambo la tatu ambalo naweza kulisema mimi, lazima kuwe na discipline, discipline ya kazi, nidhamu ya kazi. Naposema nidhamu ya kazi, tunaanza kuangalia tu sio mwalimu kujiheshimu, lakini hata katika maandalizi ya notes, maandalio ya somo, material, unatoaje mazoezi, kila kitu pamoja na kufuatilia.
Ile ndiyo inayotoa maana halisi ya nidhamu ya kazi. Lakini tu sio nidhamu ya kazi, lazima pia tuwe na involvement, tuhusishe wazazi katika masuala ya maendeleo ya wanafunzi. Kama kuna tatizo kwa mwanafunzi, tunamuita mzazi, tunakaa pamoja, tunazungumza. Na jambo la mwisho ambalo naweza kusema, lazima tuwe na strong management katika taasisi zetu. Sisi kama labda wakuu wa shule, wa taaluma, lazima tuweze kuwa na management nzuri, jinsi gani tuna manage staff zetu ili tuweze kufikia malengo. Asante sana.
Asante mwalimu. Kutoka shule gani?
Naitwa Mwalimu Ashara, natoka Mwadi Sekondari.
Huyo ametoka Mwadui.
Meza kuu pamoja na walimu wenzangu. Kuchangia katika hoja yako kwamba je, tutafaulu au tutafeli, mimi naelekeza mawazo yangu kwamba tutafaulu. Kinachonisukuma niseme hivyo ni kwamba tumeshajua ni upande gani tuliteleza mwaka jana. Kwa hiyo kama walimu basi tukiyatumia yale mapungufu ya mwaka jana atatusaidia kutuongoza kufaulu kwa mwaka huu. Mimi kwa hiyo moja kwa moja nifupishe kwamba ufaulu wetu utapanda.
Mwadui yeye mmekuwa wangapi mwaka huu?
Tumekuwa wa pili.
Mmekuwa wa pili.
Ndio.
Mimi nataka muwe wa kwanza. Je, mna kila sababu ya nyie kuwa wa kwanza.
Inawezekana mkuu wa wilaya.
Kwa nini muwe wa pili? Tena sio wa kwanza tu, hata wa kwanza kimkoa ni kitaifa. Mmekosa nini pale Mwadui?
Hakuna tulichokosa, ila katika miaka inatofautiana. Tukichukua kwa mfano miaka 5, 6, 7 iliyopita, grafu yetu inaenda inatembea hapo hapo. Kwa hiyo kuna mwaka tunapanda, tunashuka kidogo, tunarudi, tunaenda hivyo hivyo, ni katika grafu yetu ndivyo inavyotembea.
Kwa wastani gani huo huo? Unaweza ukawa wa kwanza lakini wewe ni wa kwanza kwa viboko.
Mkuu wa wilaya kwa mfano mwaka jana ufaulu wetu ulikuwa ni kwa 100%.
100%.
Ndiyo, mwaka juzi ni 100%. Kwa hiyo kuna pointi tu ambazo tunapishana.
Sasa nataka ubaki na 100 kwa sababu wewe 100 unafanana nayo. Wewe ufanani na wenzako. Ukipata 100 unamchukua huyu wa Itilima. Sawa?
Ndio mkuu wa wilaya.
Ni mwalimu mkuu shule ya msingi Elishi. Napenda ndugu mheshimiwa mkuu wa wilaya nijibu swali lako kwamba endapo labda tutaweka mazingira ya kujifunza kwa watoto wetu, swala la ufaulu kabisa hili linawezekana. Kwa mfano, changamoto ambazo tunaipata kwenye shule zetu ni pamoja na vyumba vya madarasa. Nikizungumzia shuleni kwangu na jumla ya wanafunzi 340 mwaka huu, na nilipata janga tarehe 9 mwezi wa kwanza mwaka 2019, madarasa mawili yaliyozuliwa na upepo, lakini changamoto iliyopo mpaka dakika hii sijapata feedback yoyote ile ambayo inaweza karudisha miundombinu kwa ajili ya swala zima la elimu liweze kutolewa vizuri ipasavyo katika shule yangu. Baada ya kusema hayo basi,
Shule gani?
shule ya msingi Elishi iliyopo kata ya Masanga. Masanga ni shule ambayo ipo kijijini.
Chukua hiyo.
Shule ipo kijijini, lakini bahati nzuri Mungu ametujalia mwaka huu tumepata kijana mmoja ameenda Iluguru Sekondari. Kwa maana hiyo kumbe hata watu vijijini tunaweza. Asante ndugu mkuu wa wilaya.
Tumpigie makofi. Natoa kibali hicho. Kumbe sikosei cha.
Kwa majina naitwa Mwalimu Eben Kambona, mwalimu mkuu shule ya msingi Masanga. Najaribu kuongelea kwa upande wa wanafunzi kwa asilimia kubwa zinazotakiwa. Lakini katika kufundisha huwa tuna mbinu mbalimbali. Kwa mfano, kuna njia ya kuweka wanafunzi kwenye magrupu, mwalimu unasimamia mijadala. Lengo la kuweka kwenye makundi yale ni kwamba kuna wale wana uwezo sana, kuna wale wenye uwezo sana wanasaidia kuwabeba wengine kwenye mijadala. Na kifalsafa halipingiki kwamba watu tunatofautiana uwezo. Tutasema yote, lakini mtu kisema kwamba wanafunzi wote wako sawa, unaweza kuwa unatuonea kwa upande mwingine. Shule za sekondari, mimi bahati nzuri nimeanzia sekondari. Kuna wanafunzi ukiangalia shule za msingi kufaulu ni kuanzia maksi 100, akipata tu maksi 100 amefaulu mpaka 250 mwisho. Sasa kadri maksi zinapoongezeka ndivyo na uwezo wa mtoto unaongezeka. Sasa unakuta mtoto amefaulu na maksi 100, huyo mwingine ana maksi labda 240. Sasa 240 ndio matokeo yake, kama huyo ameenda Ilibolu, mwingine anapelekwa Shinyanga sekondari. Ukienda Shinyanga sekondari haukutalienda na maksi 100 pale.
Lakini Mwamashele utawakuta maksi 100, maksi 120, 150. Sasa ukiwachukua wale Mwamashele ukawalinganisha na Shinyanga Sekondari kulingana na uelewa kifalsafa, wanapishana. Walimu wa Mwamashele wanatumia nguvu kubwa sana. Ukichukua walimu wa Shinyanga Sekondari ukawahamishia Mwamashele, ukachukua Mwamashele ukaleta Shinyanga Sekondari, wale walienda Mwamashele wanaweza kukimbia siku hiyo hiyo. Kwanza wanashindwa kuelewa kama kuna wanafunzi wa nature ile. Na ukiwachukua wale wa Mwamashele ukaleta Shinyanga Sekondari, nadhani watoto wa Shinyanga Sekondari yanaweza kuwa ni mazuri kuliko miaka yote iliyowahi kuwepo shule ile. Sasa ambacho mimi ningeweza kuomba katika ule uchaguzi wa wanafunzi, kama kwenda Shinyanga Sekondari, basi ili mradi amefaulu na maksi 100, wamchukua mpeleke pale bila kujali amefaulu kwa maksi kiasi gani. Walau wale wenye uwezo wabakibaki na kule, kuna zile shule za kata kule sekondari za kata, waweze kuwabusti wale wengine ambao uwezo wao ni wa chini, kwa sababu kama nilivyosema awali, kifalsafa uwezo wa kuelewa unatofautiana ile kwepeki. Asante.
Asante. Hiyo sio mmekubaliana naye kwamba.